Unywaji wa pombe ama Mkristo anatakiwa kunywa pombe? Kulikuwa na maswali mengi sana. Mkristo halisi au mtu aliyeokoka, je, kunywa pombe vipi? Ni vizuri, ni sahihi ama si sahihi? Basi ninazo kweli 75 hazipungui hapo siku ya leo, ambazo nakusihi uzisikilize kwa makini, na wewe unaweza ukashare pia pamoja na wengine, ikawa ni baraka kubwa. Fungu kuu ambalo tutalisoma katika hizi kweli 75 ni kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala walevi. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa hapo. Kumekuwa na maneno mengi, mtu anasema yeye si mlevi, ni mnywaji. Mwingine anasema kunywaji wa pombe si haramu, ama Biblia haikatazi, hakuna katazo. Kumekuwa na mambo mengi sana, ama ile kunywa usilewe na vitu kama hivyo. Lakini leo hii pia najaribu kushare na wewe. Kweli ya kwanza ni kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka wa 26. Nuhu alipokunywa pombe alivua nguo na akabaki uchi. Kwa hiyo unaona kabisa madhara ya pombe na kweli 75 za leo ambazo na kusihi uweze kuzisikiliza. Kweli ya pili ama athari ya pili ya watu ambao ukipata kunywa ama Biblia inaeleza kuhusiana na athari hizi ni pamoja na kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 na ule mstari wa 30 hadi 38, Lutu alipokunywa pombe alizini na binti zake. Ukisoma hapo utaweza kuona hivyo. Lakini tatu ni Walawi, ile kitabu cha Walawi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 11, ambapo makuhani walizuiwa kunywa vileo ili wawe na uwezo wa kutofautisha mambo matakatifu na yasiyo matakatifu. Ukisoma hapo utaelewa. Nne ni kitabu cha Hesabu, ile sura ya 6 na mstari wa 3 inasema wanadhiri walizuiliwa kunywa vileo. Kwa nini? Utaweza kuelewa hapo. Namba 5 ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 20, ambapo pia unaeleza kuhusiana na vijana walevi walihesabika kama wakaidi na walipigwa mawe. Ukisoma hapo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini kitabu namba 6 ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati pia sura 29 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Mungu hakuwapa kileo wana wa Israeli walipokuwa jangwani ili wajue Mungu wao. Mungu hakuwapa kileo ili waweze kumtambua. 7 ni Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 33, ambapo inaeleza pombe ni sumu ya majoka. Naam, namba 7 hiyo. Namba 8 wa kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4, mstari wa 7 na wa 14 unaeleza habari za Samsoni alipokuwa mnadhiri wa Mungu, malaika walimzuia mama yake asinywe pombe. Namba 8 hiyo. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4, mstari wa 7 na wa 14 pale unaeleza vizuri. Namba 9 kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15, kuhani Eli alimkaripia Hana alipomdhania kuwa amelewa. Pia unajua kulewa alafu ukafanya maamuzi si maamuzi yaliyo bora ama sahihi. Namba 10 ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 32 hadi 38. Nabali hakujua athari ya kifo iliyomkabili kwa sababu alikuwa amelewa. Namba 11 kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 13 inasema kwamba Mfalme Daudi alimlewesha Uria na kuficha dhambi. Na namba 12 kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 28 na 29, Absalom pia alimtegea Amnoni akiwa amelewa ndipo alipomuua. Soma zile habari za ghadhabu ya Absalom pia utaweza kuelewa. Namba 13 kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya Kwanza inaeleza kuhusiana na ulevi na namna gani ambavyo una madhara. Lakini namba 14, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 12 mpaka mstari wa 21, Ben Hadad na wafalme wenzake. Ukisoma hapo unaweza kujua wafalme wenzake walikuwa 32, walikuwa wamelewa pombe na waliposhambuliwa walishindwa na Waisrael. Ukisoma namba 15 pia, ukisoma hapo kwenye kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 12, Mfalme Ahasuero alipolewa aliagiza mkewe Vashti aletwe acheze mbele ya halaiki. Vashti alikataa akapewa talaka. Maamuzi hayo ya pombe. Namba 16, ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 75 mstari wa 8, hasira ya Bwana inafananishwa na mvinyo, yani pombe kali, watakayoinywa watenda dhambi. Ni habari hiyo. Lakini namba 17, Mithali sura ya 4 mstari wa 17, pombe inasemwa ina jeuri. Unapokunywa pombe unakuwa na jeuri. Hiyo ni namba 17. 18, Mithali sura ya 20 mstari wa kwanza, pombe huleta ugomvi na anayekoseshwa na pombe hana hekima. Namba 19, Mithali sura ya 23 mstari wa 19 hadi wa 20 inaeleza kwamba usiwe miongoni mwa wanywao mvinyo, yani pombe. Namba 20, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 21, ulevi huleta umaskini. Namba 20 hiyo. Namba 21, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 29 na 30, unywaji wa pombe huleta ugomvi, majeraha yasiyo na sababu, macho mekundu. Namba 22, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 31, Biblia inatuzuia kuitazama pombe ama mvinyo. Namba 23, Mithali sura 23 mstari wa 32 inasema mvinyo ama pombe huduma kama nyoka, huchoma kama fira. Ni habari hiyo ambayo inaeleza. Namba 24, kitabu cha Mithali 23:23, moyo wa mnywa pombe hutoa maneno yaliyopotoka na macho yake huona mambo mageni. Namba 25, Mithali ile kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 34, mnywa pombe ni kama alalaye katika bahari na asinziaye juu ya mlingoti. Namba 26, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 35, pombe hufanya wanywaji kuwa kutohisi maumivu. Namba 27, kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 4 na wa 5 inaeleza pombe hawafai wafalme, haiwafai wakuu, yani viongozi, wakinywa usahau sheria na kupotosha hukumu. Namba 28, kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 6 na wa 7, pombe wapewe wanaopotea na wenye maumivu. Namba 29, kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 3, Mfalme Suleiman alijaribu kujipatia furaha kwa vitu vingi ikiwemo pombe, akaona yote ni ubatili. Kitabu cha Mhubiri pia sura ya 12 mstari wa 8, unaweza soma hapo ukaelewa. Namba 30, Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 17, nchi yenye heri ni ile ambayo mfalme ama rais wake si mlevi. Ni habari hiyo namba 30. Namba 31, kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12, ole wao wanaoamua mapema kutafuta vileo. Namba 32, kitabu cha Isaya inasema ole wao wanaokunywa vileo vyenye nguvu. Namba 33, kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 14, walevi huyumbayumba na kutapika. Namba 34, kitabu cha Isaya sura 22 mstari wa 12 hadi wa 13 inasema Waisraeli walichangia kunywa pombe, matumaini yao yalipotea. Namba 35, Kitabu cha Isaya sura 24 mstari wa 9 inasema vileo vitakuwa uchungu kwao wanywao siku ya hukumu. Namba 36 kitabu cha Isaya sura 28 mstari wa kwanza, Mungu anasema ole walevi wa Efraim. Ni habari hiyo ambayo inaeleza kwenye namba 36. Namba 37 kitabu cha Isaya sura 28 mstari wa 3, taji ya viburi ya walevi wa Efraim itakanyagwa kwa miguu. Namba 38 kitabu cha Isaya sura 28 mstari wa 7, makuhani na manabii wamepotea kwa kileo, wamekosa kwa vileo, hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. Kitabu cha Isaya sura 28 mstari wa 8, meza za walevi zimejaa matapishi. Namba 40 kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 9 hadi wa 12, wachungaji wasioweza kufahamu neno huhimiza kunywa vileo. Namba 41 kitabu cha Yeremia sura ya 35 mstari wa 2 hadi wa 19 utausoma, lakini inaeleza kuhusiana na Warekabi hawakunywa divai wala mvinyo, Mungu akawabariki. Namba 42 kitabu cha Ezekieli sura ya 44 mstari wa 21 inasema makuhani walizuiwa kunywa pombe. Namba 43 kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 17, Danieli alikataa kula chakula na mfalme na kunywa pombe aliyokunywa mfalme. Namba 44 kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza, Belshaza mfalme aliandaa hafla iliyojaa pombe. Namba 45 kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 3, mfalme na viongozi walinywea vyombo vitakatifu pombe. Kilichowapata wewe unakifahamu. Namba 46 kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 4, unywaji wa pombe ulienda pamoja na kuisifu miungu ya dhahabu na fedha na shaba na miti. Namba 47 kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 23, Mungu akamwadhibu mfalme mnywa pombe akamwangamiza usiku ule ule. Namba 48 kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 11, pombe huondoa fahamu za mwanadamu. Namba 49 kitabu cha Hosea sura ya 7 na mstari wa 5, Mungu aliwaonyeshea mkoa wafalme waliofanya siku kuu ya kunywa divai kali, yani pombe. Namba 50 kitabu cha Yoeli sura ya kwanza mstari wa 5, walevi waelevuke na kulia kwa sababu watakatiliwa mbali. Namba 51 kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 3 inasema watoto wa kike wameuzwa kwa sababu ya pombe. Namba 52 kitabu cha Amosi sura ya 2 mstari wa 8 inasema matendo maovu ya Waisrael yalikuwa ni pamoja na kunywa pombe katika nyumba ya Mungu. Namba 53 kitabu cha Amosi sura ya 2 mstari wa 12, Waisrael walilaumiwa kwa kulazimisha wanadhiri kunywa pombe. Namba 54 kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 11, mtu akitabiri habari za mvinyo na kileo ni nabii wa watu, sio nabii wa Mungu. Namba 55 kitabu cha Nahum sura ya kwanza mstari wa 10 inasema wanywaji wa Ninawi wataliwa kama mabua makavu. Namba 56 katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 na mstari wa 5, pombe huleta mauti. Namba 57 kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 15, ole wake ampae jirani yake kileo. Biblia inazuia kuhusiana na kushare vileo. Namba 58 kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 16 inasema unywaji wa pombe unakunywa pombe basi inaleta Aibu. Kuanzia namba 1 msikilizaji mpaka namba 58, na vitabu vyote vimeeleza hapo kwenye namba 58 vilikuwa ni vitabu vya Agano la Kale. Na je, tuangazie pia kwenye vitabu vya Agano Jipya kuhusiana na unywaji wa pombe na katazo kibiblia. Namba 59 kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 48 hadi 51. Wanywa vileo hawajiandai kwa marejeo ya Yesu Kristo. Namba 60 kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 15, Yohana Mbatizaji hakunywa divai wala kileo. Namba 61 kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 45 hadi 46, Yesu Kristo alionya wanywa pombe kukutwa hawana maandalizi ya mwisho duniani. Namba 62 kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 34, unywaji wa pombe husababisha muhusika asijiandae kurudi kwa Yesu. Namba 63 kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 13, tuenende kwa adabu si kwa ulafi na ulevi. Namba 64 kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 21, ni vema kutokunywa pombe kama unakwaza watu. Namba 65 kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11, usichangamane na Mkristo mlevi, ni katazo hilo. Kwa hiyo kama una rafiki yako mlevi usichangamane naye. Namba 66 kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10 inasema walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Na hii pia tumeiona hapa msikilizaji kama katazo kuu kwenye kitabu cha Wakorintho, ile Korintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10, hapo umeweza kuona, na pia tumeiona hapa ikijirudia hapa na kutuzuia ama kutukataza kwenye namba 66. Namba 67 kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21, matendo ya mwili ni pamoja na ulevi. Ukiwa mlevi basi wewe matendo yako ni ya mwili pia. Namba 68 kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Biblia inatutaka tujazwe Roho na si ulevi. Namba 69 kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, Wakristo wanapaswa kuwa macho kwa sababu wao ni wana wa mchana, wale wao ni wana wa usiku. Namba 70 kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3, maaskofu yani wazee wasiwe watu wa kuzoelea ulevi. Namba 71 kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, mashemasi wasiwe watumiaji wa pombe. Namba 72 Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, mvinyo ilitumika kama tiba ya magonjwa ya tumbo nyakati za Paulo na si kwa ajili ya burudani. Naam, ukisoma hapo katika Biblia inaeleza hivyo. Namba 73 kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8, askofu asiwe mlevi wala mgomvi. Namba 75 kitabu cha Titus na sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema hapa kwamba wazee wa kike na wa kiume wao watakatifu, wasio watumiaji wa pombe. Namba 75 imetoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha wa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada Ya sanamu isiyo halali. Sasa wito huu pia unatuhitaji tumche Mungu kwa bidii sana na wala tusiwe wanywa pombe. Yani usinywe pombe, bali uchukue muda wako kumcha Mungu na kumtumikia Mungu, itakuwa ni njema zaidi.